Majina naitwa Francis Njeje, natokea hapo Migombani. Tunduma bado na kero ya umeme. Umeme ndio tatizo kubwa la hapa Tunduma ambayo linasababisha mpaka majanga haya yanatokea, tunasimama mpaka leo hii. Kweli hili tatizo ni kubwa, toka miaka 10 au 20 iliyopita ni tatizo hilo hilo tu.
Sumbui kabisa. Kwa hiyo kwa tatizo la maji ndio umeme unasumbua kwa siku mbili tatu hizi, ni sio kwa hapa Tunduma, ni sehemu nyingi. Kwa hiyo wasimuonee meneja wa TANESCO, umeme unasumbua Tanzania nzima, kuna tatizo la maji.
Huyu mmemuelewa? Haya, mjamuelewa? Na wewe mzee hapo.
Asante sana. Na mimi nataka nikazie hapo. Unajua tunaishi hivi, huwa tunafuatilia hata historia zilizopita toka nyuma. Tumekaa chini ya utawala wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hatujawahi ona hali hiyo kwa muda wa usiopungua miaka kadhaa. Tunduma oye! Lakini sasa tunahisi kuna vitu vinavyokuwa vinajiingiza ndani ya serikali, kama ni wafanyabiashara wa majenereta, watu weke wazi, lakini wasifanye mchezo pia na maisha ya watu.
Mwanzoni mwa mwaka huu watu wa hali ya hewa wamezungumza kila mahali kwamba mwaka huu jamani, tutakuwa na ukame. Wamezungumza, na jua linavyopiga hapa Tunduma linapiga, haijawahi kutokea. Uongo? Maanake lazima tuseme ukweli. Vyanzo vya maji vimeshuka, na wala si tatizo umeme peke yake, hata maji yameshuka chini. Sasa bahati mbaya, mimi naiita bahati mbaya, imetokea wakati kuna utawala mpya. Kwa hiyo binadamu kwa kawaida anaanza kufananisha utawala wa awamu ya 6 na utawala wa awamu ya 5. Hamwezi kumtendea haki mama kwa kufanya hivi, haiwezekani. Kama mna ubinadamu, huyu mama ana muda wa miezi 9 8 tangu amechukua madaraka. Huwezi kumhukumu kwa mtu aliyefanya kazi kwa miaka 5 katika mazingira yaliyokuwa yako sawa. Kwa hiyo haya mambo tukiendelea kuya entertain, kuyaendeleza, tutakuwa tunatengeneza chuki zisizokuwa na sababu za msingi. Sio kwa sababu ni mwanamke ndio anashindwa kuongoza nchi. Hapana, sio sawa. Tumpe muda afanye kazi. Hili jambo limetokea, serikali imeeleza na hatua za awali tumeshachukua. Ninaamini ndani ya muda mfupi tatizo la umeme litarudi katika hali yake kama ilivyokuwa awali. Kwa hili nimelisema kwa sababu na mimi nikikaa kimya hapa nitaonekana na mimi nafurahia haya yanayoendelea. Haiwezekani, lazima niseme ukweli, na huo ndio ukweli. DC hapa amewaeleza ukweli, hakuna muda wa kupindisha neno. Unajua ukweli, wanasema ukweli ni ukweli tu, hata kama ukiwa peke yako unaweza kusimamia. Simamia katika ukweli. Uongo ni uongo tu, hata wakiwa watu 100 wanauamini au watu wote, hauwezi kubadilika kuwa ukweli, utabaki kuwa uongo. Kwa hili niliona niliweke sawa. Ni kweli kulikuwa na kero za kukatika katika hapa umeme mwanzoni, na watu wa TANESCO mara zote sijui mara nguzo imekatika, nguzo imefanya nini, tukawaambia rekebisheni hayo mambo, umeme upatikane. Jukumu langu mimi kama mbunge sasa hivi ni kuhakikisha umeme unawafikia mpaka wananchi wa Chiwezi, umeme unawafikia mpaka wale wananchi wa pembezoni kule Mpande, pembezoni kule Mpemba ambako umeme hakuna. Hiyo ndio kazi nitakayoifanya, na tumeanza hatua za awali, ikiwemo watu wa huku Chipaka ndani ndani kule tunawapelekea umeme tayari. Kwa hiyo ndio kazi ya serikali ya awamu ya 6 ambayo mimi kama mbunge wa jimbo la Tunduma nitaisimamia. Niliona hilo niliweke sawa ili tafsiri iondoke, mkae na majibu sahihi ya kiserikali. Sawa sawa. Hapo nimezungumza kama serikali sasa. Maana naona mnajazana uongo uongo tu hapa.